Tamasha hili la Sanjo ya Busiya ni tamasha kubwa sana katika mkoa wa Shinyanga, hususan katika wilaya yetu ya Kishapu. Lakini ndio maana nimesema ni kubwa katika mkoa mzima wa Shinyanga. Hatuna tamasha jingine linaonyesha tamaduni, mila na desturi zetu kama hili ambalo linafanyika Sanjo ya Busiya. Na hapa ni kwenye ukoo ama kwenye chiefdom ya Makwaia. Na kwa kweli wamekuwa wakifanya organization nzuri sana kutafuta vikundi mbalimbali, kutafuta tamaduni za zamani za kale za Wasukuma. Wote wanakutana kwenye shughuli hii ambayo ni wiki nzima, huwa inaanza tarehe 1 mpaka tarehe 7, ambayo sasa huwa inaonyesha jinsi maisha ya Msukuma, mila desturi za Kisukuma, lakini pia na namna tunavyofanya shughuli mbalimbali za kimaendeleo huku tamaduni zetu tukizihusisha. Kwa hiyo hili ni tukio kubwa sana, linafundisha mambo mengi kwa kizazi chetu, vijana wadogo, watu wazima ambao yaliwapita yale ya kale, lakini na watu wazima wenyewe wanaweza kupata nafasi ya kujikumbusha juu ya maisha yao ya kale, mila, desturi na utamaduni wao. Nataka niseme kwamba kwanza linazo sifa za kuwashawishi ama za kuwaalika hawa viongozi wakuu, waziri mkuu, makamu wa rais ama rais mwenyewe. Leo umeshuhudia hapa watu walikuwepo zaidi ya 30,000. Ni karibu uwanja mzima mkubwa, uwanja wa CCM Kirumba ama uwanja wa Kambarage unaweza kuwa umefurika wote. Kwa hiyo hili ni tamasha ambalo lina sifa la kuweza kuwaita viongozi wakuu, kwa sababu ni shughuli ambayo huwa inajumuisha watu wengi, maelfu kwa maelfu. Na kwa hali hiyo ninasema linazo sifa zile, lakini pamoja na matukio mbalimbali yanayofanyika, ni matukio ambayo yanaonyesha asili ya Usukuma, asili ya watu wa Shinyanga na asili ya mila na desturi za tangu awali. Kwa hiyo hili lina sifa, na sisi kama viongozi tuna wajibu wa kuhamasisha ama wa kushawishi viongozi waweze kuja. Na mimi nilichukua kutoka kwenu waandishi wa habari, tutashawishiana na Mheshimiwa Chifu Makwaia ili tuweze kuona namna ya kuweza kuwashawishi viongozi wakuu waweze kushiriki kwenye shughuli zetu za Sabasaba na hata maonyesho haya ya Sanjo ya Busiya. Umuhimu ni mkubwa sana kwa sababu tunapozungumzia mila, desturi na utamaduni wetu, tunajaribu kuwarudisha watu waweze kuishi katika maisha ambayo ni ya kiasili. Sasa hivi tunajua kuna utamaduni wa mziki wa ajabu, lakini tunazo ngoma nyingi kama mlivyoshuhudia, zaidi ya aina ya ngoma 15 mmeziona, ambazo kama vijana wetu watashiriki katika miziki ya asili ama utamaduni wa asili, itawafanya wasitamani miziki ambayo haina mila, yani haifati zile mila na desturi ambazo zinatakiwa za Kiafrika. Lakini pia maonyesho haya yanajaribu kuwaleta pamoja Wanashinyanga ama Wasukuma, kwa sababu tumekuwa tukiachana achana sana, lakini hapa koo zetu zinatambulishwa, uzao wetu unatambulishwa, tunaweza kujuana. Kwa hiyo hii inatuleta pamoja kwa ajili ya kuona kwamba tunaweza tukafahamiana zaidi, tukatambuana zaidi. Na hapa mmeweza kuwaona watu wametoka maeneo mbalimbali, wengine wametoka Tabora, wengine wametoka Shinyanga mjini, wengine wametoka Maswa, wengine, lakini hao wote ni Wasiya, yani ni watu ambao wana asili ya kutoka maeneo haya. Kwa hiyo haya matamasha, hii tamasha kama hili lina umuhimu wake kwa sababu linatuweka pamoja sote.
Moses Muyanga ni mratibu mkuu wa shughuli za utemi wa Busiya. Busiya ni utemi ulioko ndani ya halmashauri ya Kishapu mkoani Shinyanga. Hapa tumekuwa na tamasha hili takriban miaka 14 iliyopita, na ni tamasha ambalo limejikita zaidi kwa mambo ya utamaduni. Utamaduni ambao unawajenga vijana wetu kizazi cha leo ili waelewe maisha yalikuwaje siku za nyuma. Leo tunazidi kuwalaumu vijana, tunasema vijana hawana nidhamu, hawana maadili, lakini yote hii ni kwa sababu tumetelekeza na kutofuatilia maisha yalivyokuwa zamani. Leo vijana wetu tunawaridhisha haya mambo yote ili wayajue na waweze kuyaishi. Vinginevyo tusipofanya hivyo, siku za usoni tutakosa taifa ambalo lina maadili na utamaduni wake. Na mtu asiyekuwa na utamaduni ni sawa na kufungwa. Utakuwa ueleweki ndani ya jamii, wewe unatoka wapi, unaishije, mila zako na desturi zako zikoje. Kwa hiyo sisi tumejikita kwa jambo hilo na tunamshukuru mtemi wetu Makwaia Kwa kuanzisha kitu kama hiki ambacho tu sio kwamba kimeleta hamasa na mabadiliko hata ndani ya maendeleo. Tunaendeleza shule, tunatoa misaada ndani ya shule, tunaendeleza kuwaelimisha wananchi wetu waelewe maana ya mazingira. Eneo letu hili ambalo lina kata 10 ni eneo ambalo linatishiwa na jangwa, lakini basi ndani ya tamasha hili tunawaelimisha watu wetu watunze mazingira na tunagawa miti miche karibu kila kata, na tunawashindanisha watu wetu. Yule ambaye anatunza miti yake kwa kipindi cha mwaka mmoja tunazungukia tunanunua. Samahani, yule aliyefanya vizuri tutamzawazia. Hii yote ni kufanya incentive. Ajenda yetu kuu ilikuwa ni uchaguzi wa mitaa, serikali za mitaa mwaka huu, na ndani ya hamasa yetu hata nyimbo zetu ambazo wasanii wetu wametunga zile nyimbo zinazungumzia kuwashawishi wananchi na kuwahamasisha waende kwenye uchaguzi na kuchaguliwa. Hasa hasa vijana wajitokeze kutafuta nafasi katika serikali za mitaa.